Haya,Wasaidie huko.Majirani ni kufaana. Haya,Wasaidie huko,Majirani ni kufaana. Haya ni maneno ya Kiwa anamwambia mamake Dina walikuwa kwake Dina wakila. Baada ya Kiwa kumtembelea mamake kumjulia hali. Kisa au kiini ni kwamba Dina alikuwa anataka kuondoka kwenda kwa Sara kumsaidia na mapishi, kwani Sara alikuwa amelemewa na maradhi. Haya, umuhimu wa Kiwa, mwanzo anatumika kama kiakisi cha watoto waliowajibika kwa sababu anakuja kumjulia mamake hali. Pia tunamuona ametumiwa kudokeza maudhui ya nafasi ya mwanamke, sema kwamba Neema ni chuma cha reli. Pia Kiwa ametumiwa kudokeza sifa za wahusika wengine kama Sara ambaye kupitia maongezi ya Kiwa tunamuona akiwa jasiri anaposema mnyonge kweli japo bado mwanamke jasiri. Pia ametumiwa kuonyesha sifa zingine za Sara kama vile mwenye tabasamu. Kiwa ametumiwa kudokeza maudhui ya mabadiliko, kwa mfano ardhi imepungua ya kulima ili kuzalisha chakula, pia mvua imeadimika. Pia inatumika kutuonyesha kwamba dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili. Kuna mabadiliko hayo ambayo yanaletwa na Kiwa. Pia ni kiakisi cha vijana ambao ni watiifu, wana heshima na vile vile wana hekima. Pale anapomwambia mamake, sivyo unavyochukulia mama. Bado anamheshimu mamake. Pia ametumiwa kuendeleza ploti ya tamthilia, kwani kutokana na maongezi baina yake na Dina ambaye ni mamake, mwandishi ameweza kusuka ploti kazi yake na ikaendelezwa mbele. Tumiwa kuendeleza mbinu ya nida anaposema naam. Pia kuna mdokezo kwamba hayakuishia hapo dukuduku. Mbinu ya tashbihi anaposema ni kama kamba iliyomfunga ng'ombe. Pia ametumika kudokeza mbinu ya tanakuzi anaposema au mchanga uletao kivuli. Tumiwa kudokeza nafasi ya wanawake anaposema lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini, sijui ingeshika mti gani, ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Na kuonyesha maudhui ya dini pale anaposema waama Mungu si Athman. Kumaanisha kwamba Mungu si mchoyo, hivyo wana imani kwamba kuna Mungu.